Caren, mambo vipi?
Poa sana za kwenu.
Kitambo tumepiga kama mechi moja hivi hatujapiga interview.
Yeah, mambo ni mengi hapo katikati. Yeah.
Tuambie leo umeshuhudia dakika 90 bila shaka au na wewe ulishindwa kuvumilia leo?
Nimeangalia dakika 90. Mpira ukiingia kwenye mfumo unaadhibiwa. Na kama utaadhibiwa kipindi cha kwanza ukaenda kujitafakari na ukarudi hujabadilika utaadhibiwa tena. Ndio alichokitumia Tabora. Nilishawahi kusema Young Africa tumefanya usajili kote, ila kuna sehemu bado tuna pungufu. Ni sehemu ya fullback, ya center back. Tunamwona akitumika Job, akitumika Baka, akitumika na Mwamnyeto. Nilishawahi kusema akiumia Job, akiumia na Baka, nani atacheza? Itabidi tucheze first D number ambaye tunaona leo tumecheza first D number ni Andambula amekutana na mikiki mizito kaumia. Kwa hiyo inatugharimu leo kupoteza mchezo. No doubt wametumia madhaifu yetu, wametufunga.
Nyuki wa Tabora wanatamba bao 3-1.
Hata kama ningekuwa ni mimi namfunga mtu ambaye yupo kwenye quality mara mbili ya msimu uliopita, naweza ngafanya hadi sherehe. Wana haki ya kutamba Tabora. Wametoka kupoteza na Simba 4, wakaja sisi wametuadhibu kwa magoli 3, ni halali yao kutamba. Yaani haki, hamna pa kujitetea. Yaani leo tumeingia kwenye mfumo tumeadhibiwa.
Mechi mbili mfululizo ndani ya kiwanja cha Azam Complex.
Yeah, mimi siwezi kuongelea atmosphere ya uwanja kwa sababu hata kipindi tunashinda, kwani hizo atmosphere hizo nje ya uwanja hatukuwahi kuziona? Zilikuwepo. Kwani leo tukimbilie kutetea mambo ya uwanja? Mimi nakataa. Uwanja ni huu ambao ulitupa matokeo, tulimwadhibu KMC 5. Uwanja huu tulimwadhibu JKT. Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea habari ya uwanja. Sisi tunaongelea dakika 90, wametuzidi maarifa, wametubamiza. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea chochote, ni halali yao kushinda. Tumeingia kwenye mfumo, tunaona goli la kwanza wanalipata kwa namna counter attack. Zimechezwa pasi mbili nyuma, mpira ukanyanyuliwa, tukaadhibiwa.
Ni goli kama waliofunga Azam la kwanza.
Exactly, ndo lile lile. Mtu ana dribble mpira, tunaangalia mpira baadaye tukave nafasi, sweetest goal. Exactly, yani bila makando ni goli zuri. Umefungwa mara ya kwanza, hujajitathmini, umeenda half time, unarudi tunacheza the same thing. I don't know. Nilishawahi kusema sijui watu wanasema kuna baadhi ya wachezaji wanakamiwa. Sioni mchezaji akikamiwa, ila kuna muda tufike tuseme ukweli. Mchezaji anapocheza mechi back to back, unaona kiwango kina flop, kuna mchezaji mzuri nje, haina budi ya kumchezesha yule mchezaji. Tuongee ukweli, leo Aziz kama sio mechi ya 4 au ya 5 anapoteana. Azizi anapoteana, alafu tunamuona Chama ambaye yuko kwenye ubora wake anakalia kuti ndefu. Hatujui ni benchi la ufundi au kiwanja cha mazoezi kitu gani kinatokea mpaka Chama anaanzia nje. Acha tuendelee kuwape muda, huenda kuna siku ataanza, lakini kwa mimi no doubt leo tumeadhibiwa kihalali.
Pengine wewe umeona nafasi ya Kibwana lakini pia Shehani na Duke Abuya leo.
Na nafasi zilionekana, lakini sababu za mwalimu ndo ameenda kutudhihirishia, sababu zake ndo zile. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuongea. Siku zote maamuzi ya benchi la ufundi mimi siwezi kuingilia. Wacha tuendelee kuona mwendelezo wa matokeo, huenda wanachokitamani mashabiki au tunachokitamani sisi kitatokea kwenye dakika 90. Yeah.
Mwalimu anamwanzisha Msonda, anakuja anamweka Mzize nje. Anamweka Mzize, anamrudisha Mzize, Msonda anatoka, Mzize anakuja kuweka goli. Hii ina maana gani kwamba Mzize?
Mfumo ambao mwalimu anaanza nao ndio aliotuonyesha sisi, hatuwezi kumpangia mfumo. Ni halali yeye kuanza vile, na tunaona wameenda kucheza, labda hawajafanikiwa, akafanya sabu zake. Leo tumecheza na triple strikers kuanzia dakika 70, ni triple, tukiongelea sio double striker, tumecheza na triple striker. Namuongelea Baleke, namuongelea Dube, namuongelea Mzize, lakini tumeambulia goli moja. Kwa mimi siwezi kuongea chochote. Tunamwona Nkane anachezeshwa kama ni forced number, lakini though alishawahi kuitumikia hiyo namba akiwa biashara Nkane, lakini tunamuona nje Kibwana akiwa ana injury na acheze. Labda formation ya mwalimu haijaimtaka Kibwana.
Wewe umekubaliana na rotation ya mwalimu Gamondi?
Yeye afanye tu. Yaani yeye rotation anofanya aendelee kufanya, matokeo akija tutayapokea. Wachezaji wanaondoka, makocha wanaondoka, mashabiki yataondoke. Matokeo tutaendelea kuwavumilia.
Singida anakuja spidi sana huko. Na nyinyi nafasi leo mmedondosha pointi muhimu sana, pengine mngekuwa kileleni leo.
Ya, tumedondosha pointi muhimu sana ambayo tunamuona inamfanya Simba yeye kuongoza pointi moja, na tukiangalia michezo aliyoko nayo mbele, football inaamua muda mwingine. Leo mimi nasema sina doubt na magoli niliyofungwa leo ni sweetest goals. Kakuadhibu mara kwanza counter attack. Kakuadhibu goli la pili counter attack. Bado la tatu mtu ana dribble mpira, you come back badala uende kucover mpira. No.
Kwa hiyo Diarra leo kimemhukumu mabeki au namna gani vipi?
Exactly. Siwezi kumuongelea Diarra kwa sababu tunaona muda wote alikuwa akiongea na mabeki na hatuwezi kuongelea upande wa mabeki. Hatuna beki ambaye alikuwa anacheza namba yake zaidi ya kucheza ni Mwamnyeto tu. Alikuwa anacheza namba yake. Tunamwangalia Aucho ilibidi atoke namba yake hajacheze kama center back. Kwa hiyo no doubt kwenye upande wa mabeki tunachotakiwa kufanya ni kuongeza usajili kwenye eneo la ya center back. Otherwise tutaendelea kuchezesha wachezaji forced number, hakuna kingine.
Mimi narudia, shabiki atakayeongelea atmosphere ya uwanja na swali. Wakati tunashinda 5 dhidi ya KMC, JKT, hizo atmosphere hazikuwepo. Football unatakiwa ukubali. Ukipoteza, rudi, jiulize. Kama utaendelea kubeba hizo imani, Nigeria angechukua kombe la dunia.